Ya kongamano la wajumbe wa UDA yamekamilika kunradhi, katika uga wa Kasarani tayari kwa ajili ya mkutano wa kesho ambapo Naibu Rais William Ruto anatarajiwa kukabidhiwa bendera ya chama hicho kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Akizungumza na wanahabari baada ya kukagua hali ya maandalizi, seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki amesema hafla ya Jumanne itahudhuriwa na wajumbe zaidi ya 6,000. Hata hivyo, seneta huyo alijikanganya kidogo akisema kwamba huenda kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ambaye tayari ametia saini mkataba na muungano wa One Kenya Alliance akahudhuria mkutano huo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa KANU Gideon Moi ambao pia ni vinara katika OKA kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja.
We have spent some time here this afternoon to look at the preparations for tomorrow's National Delegate Conference of the United Democratic Alliance Party. As you are aware, this is the most important day in not only in the history of our party, but we believe also for this electoral cycle, the 2022 presidential election. Tomorrow is a very important day, it's a game-changing day, because the largest party in our country, the United Democratic Alliance, is going to unveil its presidential candidate, whom we believe is the next president of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. We expect our partners, party leaders from partner parties to be present as our guests, because our party leader has also been a guest in some of the events. So we expect the leader of the ANC party, the Honorable Musalia Mudavadi. We expect the leader of Ford Kenya party, the Honorable Martha Karua. We have other invited guests, other party leaders who will show up. We will not give you the names right now.